Zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. My name is Dijah na huwa ninatoa elimu tofauti tofauti kuhusu urembo. Well, leo kwenye video hii nitawaelekeza jinsi ya kubana na kustyle natural hair, yani nywele ambazo hazina dawa kabisa. Hizi nywele zetu hizi kipilipili kama za kwangu. Nitaonyesha jinsi ambavyo nimebana nywele zangu namna hii. Ya, nitawaelekeza na vitu tofauti tofauti vya kufanya kwenye nywele zako ili zisiwe zinakatika na uwe unaweza kuzitunza vizuri. Kama tunavyojua jamani, nywele za kipilipili ni ngumu kutunza. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unafuata utaratibu fulani wakati unaosha nywele zako, wakati una style nywele zako, ili uweze kuzitunza vizuri na zisiwe zinakatika katika na pia ziweze kukua vizuri kabisa, okay? So kama bado huja subscribe, na kukumbusha tu ubonyeze subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo nitakuwa natoa mara kwa mara. Having said that, let's get started. So wapenzi, kama mnavyoona hapo nimetoka kuosha nywele zangu. Hapo nilikuwa nimetoka kuziosha, kwa hiyo nilikuwa hapo nasubiri zinyonye maji kidogo kwenye taulo ili nianze kuzistyle. So kitu cha kwanza kabisa baada ya wewe kutoka kuosha nywele zako, cha kwanza kabisa hautakiwi ku blow dry nywele ambazo ni asili jamani. Unavyoendelea ku blow dry nywele zako inazifanya ziwe nyepesi na ziendelee kuharibika. Kwa hiyo jitahidi sana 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 usiwe una blow dry nywele zako. Kama unataka kunyoosha nywele zako ni bora uwe unazisuka mabutu baada ya kuziosha. Hivyo ukikaa nayo mabutu mpaka nywele zitakapokauka, zitakuja ukifumua zitakuwa zimeshanyooka, okay? Kwa hiyo kama mnavyoona hapo sija blow dry nywele zangu. Baada ya kuzikausha kidogo na taulo, ninaanza kupaka shea butter. Hii shea butter kwenye nywele inasaidia ku seal in moisture. Nikisema ku seal in moisture namaanisha ile hali ya nywele kubaki na unyevunyevu, okay? Kwa hiyo shea butter inasaidia kufanya nywele iwe na unyevunyevu muda wote ili izuie nywele kukatika. Kama mnavyojua nywele ambazo zinakuwa ni kavu kavu sana zinakuwa zinakatika ovyo, okay? Kwa hiyo shea butter ukipaka juu ya nywele ambazo ni mbichi kidogo kama hizo za kwangu inasaidia ku seal in moisture. Kwa hiyo hapo napaka shea butter kama hivyo hapo. Then baada ya kupaka shea butter ninachana nywele zangu kidogo ili ziweze kunyooka niweze kupata namna ya kuzistyle, okay? Ninachana nywele zangu kama hivi, ila hakikisha wakati unachana nywele uchane taratibu, so unalazimisha chanuo kwenye nywele, okay? Unachana taratibu, ukiona kuna sehemu ambayo kumeshikana sana, jaribu kutoa na vidole hizo knots, alafu ndo uchane na chanuo, okay? Lakini nywele zangu zilikuwa hazijashikana sana, kwa hiyo it was okay, nikawa nachana tu na chanuo kama hivyo hapo. Then baada ya kuchana nywele zangu hapo sasa naanza kustyle style ambayo naonyesha leo ndo kama hii hapa ambayo nabana, and enjoy the video.